Mambo vipi brothers and sisters, hopefully mko poa kabisa. We ambaye unaweza kuenjoy na kustay tuned na mimi kila siku hapa hapa kupitia Nodomiz Channel, hopeful uko vizuri sana. It's a beautiful day. Tunakutana tena hapa kupitia Nodomiz Channel, kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya ni very simple, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa wadau tofauti tofauti, ukashare video zetu na kwa ni noma sana. Karibu sana kupitia Entertainment Info. Leo bwana, nataka nikuletee info moja kutokea pale jijini Mwanza, na moja kati ya burudani ambayo imeweza kufanyika pale ni Mfalme Ali Kiba akiweza kupiga show katika moja kati ya kumbi ambazo ziko pale jijini Mwanza. Lakini bwana, show yake ilikuwa sio kinyonge. Alikiba aliweza kufanya mambo mbalimbali katika stage, lakini pia aliweza pia kutoa madongo pia hayawezi kukosekana katika stage. Lakini pia Alikiba ameweza kutengeneza pesa nzuri sana kupitia hiyo tamasha ambalo aliweza kwenda kuperform hapo jijini Mwanza. Lakini Alikiba bwana aliweza kutoa dongo juu ya wasanii. Of course ile dongo ambalo lilikuwa ni direct kabisa kwa msanii Diamond, kwa sababu Diamond alikuwepo alifanya show yake pale jijini Kigoma. Lakini pia Diamond aliweza kuongea maneno mengi ya shombo kwamba walete kwa mujibu wa Diamond alisema kwamba leteni msanii wenu ambaye mnaona nyie anajua aje tushindane na mimi. Sasa Alikiba yeye alivyokuwepo jijini Mwanza akasema kwamba watatoa ngoma nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, lakini mimi nitatoa nyimbo moja tu. Mwisho wa kunukuu maneno ya King Kiba. Bwana, lakini pia Alikiba ameweza kutengeneza pesa nzuri sana kupitia hilo tamasha, kwa sababu alikuwepo stejini wakati ana perform, walitokea matajiri bwana, walimtunza pesa mingi sana, lakini pia wakataka nyimbo yake ya finali ambayo amefanya na BN irudiwe. Just imagine, akawauliza mnataka irudiwe nyimbo, je, mtaweza kufanya kitu kama alichokifanya huyu tajiri? Basi bwana, matajiri wakapanda wakaanza kumwaga pesa nyingi sana kwa Ali Kiba. Bwana, ilikuwa bonge moja ya show, lakini pia lilikuwa lina vibe la kutosha sana, kwa sababu watu walikuwa wanaweza kufurahia kile ambacho King ameweza kuwapelekea mashabiki zake pale jijini Mwanza. Bwana, mfalme alikuwa ametisha sana, kulikuwa na vibe kubwa sana. Na guess what, sasa hivi tunaona kuna vitu vipi ambavyo vinaweza kubadilika siku hadi siku, kwa sababu juzi kati tulikuwa kwenye live yake Alikiba, tulikuwa tunaona anafanya mazoezi mazuri sana ya live performance, live band. Na pia tumeweza kuona hapo Mwanza of course ameweza kuperform vile vile na live band, na hichi kitu kimekuwa sio kigeni sana kwa King Kiba, tofauti na wasanii wengine kwamba huwa wanapenda kuperform na playback, lakini Kiba tunaweza kumuona kadri siku zinavyozidi kwenda anabadilisha mziki wake, hataki kuendelea na ile zama za zamani za kufanya playback. Sasa hivi anaonekana sana anapenda sana kuperform live performance. Bwana, I hope utakuwa umeweza kufurahi na kuenjoy hii info ambayo nimeweza kukuletea hapa mezani. I go by the name Nodomiz here. Usisahau tu kutembelea kupitia page zangu za kijamii, natumia kama Nodomiz, NODOMILL, mwisho namalizikia na Z. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Sasa usitie neno, taribu. Tukutane tena next time hapa hapa kupitia Nodomiz channel on YouTube channel yangu. Usisahau kusubscribe, ukashare na wadau tofauti tofauti.